Maana hilo jina lako ni nini?
What is the meaning of your name?
Maana yake?
Unajua maana yake ni nini?
Sijui, nimeitwa na wazazi wangu.
Na unalibeba tu.
And you just carry the name.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hilo jina limekubadilisha ghafla.
That name has changed you suddenly.
Kweli.
Baada ya kukubadilisha ukajikuta unachukiwa na kila mtu.
After changing, everyone has started hating.
Nachukiwa hadi na ndugu zangu.
Yaani kila anayeongea naye anamuona mchafu, yani anamuona
Everyone that she talks to, they just see her as dirt.
na amebadilishiwa, yani amebadilishwa ghafla.
And she was just suddenly transformed.
Unajua ghafla? Yaani unapigwa tokeo mpaka unajiuliza hajajipanga. Kila mtu anamuona ni chukizo.
Everyone is just seeing her as
Ni kweli mtumishi. Kweli nisaidie. Nisaidie baba.
Lengo ni yeye kujiua.
the purpose is for her to kill herself.
Na ameshapita kwenye mazingira magumu mpaka akasema ni bora nife. Huyo.
And she's gone through tough situations.
Ni kweli mtumishi, nisaidie.
And she decided to die.
Hebu sema, Yesu nisaidie.
Say, oh Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Kashapita mpaka akasema ni afadhali kama ni hivi bora nife.
She has gone through. And she says it's better to die.
Ndugu wa damu hawakupendi.
The relatives does not love her.
Bila yani hata kama hujako, yani ni kero.
She's just
Kero.
a problem.
Wow.
Nisaidie.
Utasaidika ila watakuchukia zaidi.
You'll be helped, but they will
Wala
Lakini
still hate you. But
baba hanitaki kuniona.
baba hakutaki.
Hataki. Hata kama nitoe msaada kiasi gani wanaona mimi mbaya.
Nimelipua vilivyojificha moyoni.
I've exploded those which were hidden within her heart.
Nisaidie.
Nimelipua vilivyo?
I've exploded.
Unajua kinachotokea hapa?
Do you know what happens here?
Atasaidika.
She'll be helped.
Hawatampenda ndugu, ila watu wengi watampenda.
They won't love, but others will love.
Amen. Glory to Master Jesus.
Wengi. Hawata?
Penda ndugu.
The relatives will not love her.
Lakini kuna watu wengi watakuwa msaada kwake.
Oh yes.
But a lot will come help.
Wengi sana.
Amen.
Huyu dada ana neema ya kumiliki mafuta.
This lady has a grace
Mafanikio kwa njia ya kuuza mafuta.
through selling oil.
Lakini siuzi chochote.
I am Prophet Jackson.
Prophesy, senior.
Naitwa Jackson.
His name is Prophet Jackson.
Oh yes, my father.
Asili
The
Oh yes.
ya mafanikio yake,
origin of her success,
Ndio.
kipawa
Ndio.
talent,
na kiona kama mafuta.
she has oil.
Oh yes, my father, deeper.
Bro, huyu akishika mafuta hata lita 5, akianza na lita 5, utamkuta na malita za kutosha.
If she starts with 5 liters, you just find her with a lot of liters.
Glory to Jesus.
Mama,
Mama,
watanipiga mawe. Nikimwambia ukweli si watanipiga
they will stone you.
Nisaidie.
mawe?
Nisaidie baba.
Eh? Watanipiga mawe, ngoja niseme.
They will stone you. Let me say, I will
Namtoa.
Oh yes.
remove her.
Baada ya kukutoa, sikiliza sasa.
After removing you, just listen.
Nyota yako kwenye duka lako ni kuweka mafuta ya kula.
Nisaidie.
Your star is to sell cooking oil.
Asante baba.
Uza mafuta.
Sawa
Sell oil.
Sawa?
baba. Nauza simu.
Eh? Uza mafuta.
Sawa
Tafuta
Sell cooking
baba.
biashara ya kuuza
oil.
Mafuta.
ambayo ndani unaweza kuweka nini? Hivi ananielewa huyu dada?
Unaweza kuweka mafuta.
Does she understand?
Nakuelewa baba.
Au anataka nimwache?
Or she wants me to leave her?
Usiniache, nisaidie.
Eh?
Nisaidie.
Umeshasaidika eti tayari, haoni?
Soka.
You already helped, it's done.
Niko na wifi yangu na nimekuja naye.
Umeenda tena kwa wifi. Samu njoo nisaidie eti. Ameshahamia mpaka kwa wifi.
She has gone to her sister-in-law.
Ayaya. Wa wengi huyu.
Hey. Ameshahamia kwa wifi tena.
She has gone to her sister-in-law.
Ameshahamia kwa wifi.
You have already moved to her sister-in-law.
Nampenda.
Unampenda?
You love her.
Ndio.
Oh.
Mimi ndo nguzo yao. Nampenda wifi yangu naye anataka awe na maisha mazuri. Wanateseka sana.
Sijakutana na mtu anampenda wifi kwenye hiki kizazi kwa muda huu.
I've never encountered a person who loves their sister-in-law.
Kweli.
Eh? Yaani umkuta mwanamke anamlilia wifi yake hivi.
When you find a woman crying for their sister-in-law, a
Wifi.
Wifi.
sister-in-law,
Huyu huyu wa Afrika wifi.
Wifi.
sister-in-law,
Ah we.
Hapa kuna jambo.
Hii ni maajabu.
Yes.
Kweli wa Mungu.
Very true.
Wifi.
sister-in-law,
Ah wewe. Labda wa kizungu.
maybe if they're white people,
Eh? Lakini sio wa Afrika. Wifi.
but not Africa.
Wifi na mama yake ni kitu hii.
Sister-in-law with their mother, they are one thing.
Moja.
Wifi ndio yupi?
Ndio wewe.
Who is the sister-in-law? You're the sister-in-law.
Hebu piga magoti mshukuru Mungu.
Please kneel down and thank God.
Kama kweli. Woo!
Jesus.
Simama dada.
Please stand.
Nisikilize. Kwa sababu usipomsikiliza nabii pia ni shida.
Listen. If you do not listen from the prophet, it's a problem also.
Ngoja nikwambie Mkristo.
Let me tell you.
Sema amen.
Say amen.
Hatuna waganga.
We don't have witch doctors.
Hatuabudu mizimu.
We don't worship ancestors.
Ukitaka kufanya kazi mfuate mtumishi unayejua na roho wa Mungu.
If you want to work, just seek
Oh yes.
Hebu muulize tu swali japokuwa utaonekana mjinga.
for a servant of God.
Muulize nifanye biashara gani?
Ask them, what kind of business should I do?
Thank you, Father.
Sawa?
Okay.
Sawa.
Mwambie
Nifanye biashara.
Ask them.
kipawa ni kitu cha ajabu sana.
A talent is something which is mysterious.
Very true.
Na katika hiyo operation nitatoa siri nyingi.
And in this operation, I'll reveal a lot of
Oh yes, my Father.
Nitatoa?
secrets.
Siri nyingi.
I'll reveal a lot of secrets.
Kuna watu kwenye biashara zao kuna vitu wanauza.
There are people in their businesses, there are things that they sell.
Si kwa sababu wanatafuta hela la hizo vitu.
Not because they seek money for that thing, no.
Hebu sema nimeshtuka kitu.
Say, I've realized something.
Nimeshtuka kitu.
Sema kila kitu kinachopigana na mimi
Everything that is fighting
Kila kitu kinachopigana na mimi.
kwa damu ya Yesu
against me, by the blood of Jesus,
Kwa damu ya Yesu.
leo
today,
Leo
laifutilia mbali.
I wipe it off.
ifutilia mbali.
Nimepewa mamlaka ya kunusuru kizazi cha mwanadamu.
Asante baba.
Mtoe huyo huko.
Remove that one.
Huyo anayelia mtoe.
The one who's crying.
Father, shika tumbo.
Asante baba.
Ninaamuru kifungo
Deliverance is taking place.
kilichotokana na jina. Funga macho. Kikuachie kutoka sasa. Ninakuvua hilo jina. Na kuanzia leo, Asante Roho Mtakatifu. Okay. Leta kalamu.
Bring a pen.
Leta kalamu.
A pen.
Leo ni leo.
Today is today.
Leta kalamu alafu leta karatasi. Na ongea na huyu.
Bring a pen and a paper.
Fanya haraka basi. Unajua kuandika?
Do you know how to write?
Eh? Fanya haraka dada, nina kazi yetu. Andika Lulu.
Write Lulu.
Sawa eh?
Okay.
Unanielewa vizuri?
Do you understand?
Nitakuja kukupa kitu kingine.
I'll come give you something else.
Lulu ndio itakuwa jina la
Asante
Lulu will be the
kwako.
baba.
name, your name.
Asante.
Sikiliza basi.
Listen.
Kuna watu wamezoea kulia. Usilie.
Do not cry.
Lulu ndio jina ambalo utakuwa unatumia hata kwenye business.
Lulu is the name you'll use, even in business.
Wewe andika nje Lulu, alafu ndani hakikisha unafanya business ambayo unaweza ukauza na mafuta.
Just write Lulu, and then inside,
Asante baba.
ensure that you will do a business that you also sell with oil.
Nimekuelewa sana.
Baada ya hapo mambo yatakuwa hivi.
After that, things will be good.
Sasa ole wako wazee wakuite wakachinje.
Woe unto you for the elders to call you and they slaughter.
Hawawezi.
Baba asante.
Asante baba.
Nenda.